Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV na mtazamaji wa Chomoza News, kama ambavyo tumeendelea kukujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye tasnia ya mziki wa Injili, lakini kwenye tasnia ya Injili hapa nchini Tanzania, baada ya pigo kubwa la kumpoteza mkongwe, mdau, mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, lakini pia bishop, kiongozi wa makanisa ama muasisi wa makanisa ya Hosanna Gospel Center, mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu. Tupo msibani tayari na kukujuza yale ambayo yanaendelea mpaka pale ambapo tukio hili zima litapoishia kwa hapa Dar es Salaam na kuelekea mkoani Mbeya. Sasa tupo msibani, tumekutana na mkongwe pia wa nyimbo za Injili, lakini pastor, mtumishi wa Mungu Boniface Mwaitege. Pastor, shalom.
Shalom ndugu yangu.
Poleni sana na msiba.
Asante.
Binafsi kama mtumishi wa Mungu mkongwe, najua unaijua industry ilipotokea muziki wa Injili, lakini ulimfahamu vizuri mtumishi wa Mungu Bishop hayati Bishop Ephraim Mwansasu. Unalizungumziaje hili?
Kwetu sisi wengi, sio tu kwa waimbaji, lakini ni pigo kwa kizazi chetu. Wale ambao tulimfahamu, wale ambao walituongoza, wale ambao walitupa maelekezo kwa vitu vingi kuhusiana na uimbaji. Pengine watu wengine wanaweza katujua wachache, lakini tuko wengi ambao tulipata mwongozo wa kaka yetu, baba yetu, mtumishi wa Mungu Ephraim Layton Mwansasu. Hatuna namna ya kuzungumza, lakini tunaumia hata hivyo, kwa sababu tunamcha Mungu, tunamshukuru kwa sababu kazi yake haina makosa, na yeye mwenyewe anasema shukuruni kwa kila jambo. Basi tunatakiwa tushukuru kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Tunaamini yuko mahala salama, yuko kwenye mikono salama ya Muumba mbingu na nchi. Hii tunafarijika kusikia hivyo, lakini kwa waimbaji wengi kabisa, wainjilisti, wachungaji, tumeumia kibinadamu tunaumia, lakini kama watumishi wa Mungu tunajitia nguvu katika Bwana. Amen.
Taarifa ulizipokea ukiwa wapi? Na baada tu ya kuzipokea taarifa, hali yako ilikuwaje?
Kwa ujumla wengi tumepata taarifa tukiwa ibadani. Maana nafikiri amefariki jana, mida ambayo wengi tunakuwa tuko ibadani. Kwa ilikuwa ni mshtuko mkubwa, na pengine inatokea kutokuamini fulani, kwa sababu sasa hivi tumekuwa na uzushi, watumishi wa Mungu kuzushiwa vifo. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunachukulia ni mambo ya mitandaoni ambayo yanachanganya watu mara kwa mara, lakini baadaye tunaanza kuona kuna ukweli kutokana na msisitizo wa watu mitandaoni, ndio tunaanza kuamini kwamba hivi kweli inawezekana mtumishi wa Mungu tumempoteza. Yeah.
Mmetoka mbali na hiyo huduma, najua wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Tupe moment zile ambazo mmewahi kushare kwa pamoja, yeye pamoja, wewe pamoja naye, na uwezi kuzisahau, labda utashare na sisi pamoja na watazamaji ambao wanatazama kwa muda huu. Ni yapi ambayo mmewahi kuyafanya kwa pamoja yameacha alama kwenye moyo wako?
Kwanza siwezi kusema alikuwa rafiki yangu. Siwezi kusema alikuwa rafiki yangu, alikuwa ni kakaangu, alikuwa ni kama baba, alikuwa mlezi katika huduma. Kati ya vitu ambavyo sitavisahau ambavyo aliwahi kunielekeza ni kuweka msisitizo katika message. Yeye alikuwa anasisitiza sana, ukiimba jaribu kuweka nguvu katika message, yani kitu gani unazungumza na watu. Na namshukuru Mungu.
Mmekuwa na umoja mkubwa sana waimbaji katika kusapotiana kwenye masuala ya kihuduma mnapozindua nyimbo. Vipi mapokezi ya waimbaji kuhusiana na jambo zito ambalo limetufika? Waimbaji wanafika kwenye msiba, wanahudhuria, wanaonesha ushirikiano ule ambao wanaonesha kwenye majambo ya furaha, kwenye mambo ya furaha ambayo yanaendelea kutokea?
Umoja waimbaji tunao, waimbaji tunao umoja, lakini unajua msiba ni kitu cha ghafla, ni kitu ambacho kinatokea mtu hajajiandaa. Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wanapata taarifa hizi wako Kongo, wengine wako Kenya, wengine wako Malawi. Kwa hiyo huwezi kulaumu kwa sababu waimbaji mara nyingi tunakuwa tunazunguka. Wachache ambao tumepata bahati tukio hili limetokea tupo. Lakini mimi nina siku 5 tangu nimerudi kutoka Kongo, nilikuwa sehemu moja panaitwa Butembo. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi ningekuwa Kongo, ningeonekana sipo hapa, ningeonekana sina umoja. Kwa hiyo mimi siwezi kuona, sijamuona mtu katika msiba ni tafsiri kwamba ni kukosa umoja. Hapana, kwa sababu msiba unatokea ghafla, hauwezi ukajua taarifa hizi mtu amezipata akiwa wapi. Kuna watu wako Zambia. Kwa hiyo umoja upo, umoja upo. Hata hivyo wapo watu hapa wanatoka mbali, tunaye Datsan Mtoi hapa ametoka Iringa. Wako watu wengi wametoka sehemu za mbali kabisa wamefika. Umoja upo, umoja upo.
Tutamani kupata neno la faraja kutoka kwako kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji lakini mchungaji pia. Tufariji katika wakati huu mgumu ambao tunapitia, wadau, wafuatiliaji wa tasnia ya muziki wa Injili Tanzania, lakini wafuatiliaji wa tasnia ya Injili Tanzania pia.
Mimi namuomba Mungu aliye hai aendelee kuwa faraja kwa wote ambao wanafuatilia kwa karibu taarifa za kuondokewa kwa mpendwa wetu askofu na mwimbaji Ephraim Lighton Mwansasu. Nachoweza kusema tu tujitie nguvu, tujitie nguvu katika Bwana, tujue kwamba Daudi anamwambia Sulemani mtoto wake kwamba mimi ninaenda njia ya watu wote, akimaanisha anakaribia kufa. Kwa hiyo ina maana kifo ndio njia ya watu wote. Kwa hiyo watu wajitie nguvu katika Bwana, tuamini kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Japo kibinadamu inauma, lakini kwa kuwa umesema niwatie moyo watu wale wanaonisikiliza, tujitie nguvu katika Bwana.
Asante sana Pastor.
Nashukuru.
Mungu akubariki.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.